Ni kwamba waziri wa ardhi Farida Karoney amesema kuwa huduma zote za ardhi kuanzia siku ya leo zitatolewa kwa mfumo wa kidijitali uliozinduliwa hivi karibuni na Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa kama njia ya kulainisha usimamizi wa ardhi na ili kukabiliana na utapeli katika sekta ya ardhi. Mwanahabari wetu Carol Wangari na taarifa zaidi.
Wakenya wanaotafuta huduma za ardhi hawatahitaji tena kupanga foleni ndefu kwa masaa ili kutekeleza shughuli za ardhi. Hii ni baada ya serikali kuzindua mfumo wa kitaifa wa kidijitali unaojulikana kama Ardhi Sasa, ambao utaendesha masuala ya ardhi ikiwemo umiliki wa ardhi, stakabadhi za ada za ardhi pamoja na malipo ya huduma zote za ardhi kwa kugusa tu kitufe. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Waziri wa Ardhi Farida Karoney, shughuli zozote zitakazofanyika mapema leo hii zitakuwa kwa wale tu walio na akaunti za ardhi, akiongeza kuwa mifumo ya usajili wa ardhi chini ya sheria za usajili wa ardhi zilizofutwa zitaunganishwa kuwa moja mwaka ujao, huku hati za umiliki wa ardhi zilizo chini ya sheria zilizofutwa zitabadilishwa na hati zilizotolewa chini ya sheria ya usajili wa ardhi mwaka wa 2012. Serikali imekuwa ikishughulikia mfumo huu kutoka mwaka wa 2018, ambayo sasa inatarajiwa kuendesha masuala ya ardhi kwa lengo la kukabiliana na utapeli katika sekta ya ardhi na kurahisisha shughuli za ardhi kwa wamiliki wa ardhi na wanunuzi kwa urahisi. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.